Hapa katikati uchumi wa Tanga umecheza cheza kidogo, na tangu mwaka jana tulikuwa nasema labda tufanye mikakati mikubwa ya kuangalia ni maeneo gani ambayo Tanga itarejesha hadhi yake na tutarudi kuwa miongoni mwa mikoa mikubwa ya kiuchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ile mikoa ya kiuchumi inatafsiriwa katika mfumo wao wa mapato. Uwezo wao wa uzalishaji unatafsiriwa kwenye mfumo wa mapato. Kwa hiyo kwa furaha kubwa na kwa heshima kubwa na kwa faraja kubwa sana sana sana, katika tathmini iliyofanywa katika mikoa iliyofanya vizuri mno katika ukusanyaji wa mapato Tanzania nzima kwa assessment, yani kwa tathmini ya TRA, ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga ndio umeongoza katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo watu wangu hawa wa TRA wamepata tuzo hii ya ishara hiyo ya kwamba wao mkoa wa Tanga kwa jitihada waliofanya kwa kipindi cha mwaka mzima, mwaka 21 22, wao ndio mkoa wa Tanga ndio umeongoza kwa Tanzania nzima, kwamba kwa malengo tuliopewa sisi tumekusanya mapato kwa asilimia 122. Kwa hiyo Specioza na timu yake wamekuja kunikabidhi tuzo hii waliopewa na Mheshimiwa Kidata, kamishna mkuu wa TRA. Na mimi naipokea kwa niaba ya wananchi wa Tanga, wakazi wa Tanga, na nataka nimpongeze sana Specioza na timu yake kwa kazi hii nzuri mno iliyofanywa. Lakini sasa najua mambo haya, mwanamke mzuri hutunzwa. Utakuta nani mwanamke cheupe cheupe hivi nini anang'ang'aa, alafu unasema basi umeshampata ndio basi. Kwa hiyo tumeng'aa, tumesema huyu tuliompata huyu, nimewaita TRA wamekuja kunikabidhi tuzo hii, naipokea kwa niaba ya mkoa wa Tanga. Nawashukuru sana. Hii jambo ni heshima kubwa sana kwa mkoa wa Tanga. Nimempongeza Specioza na timu yake yote ya watu wa TRA mkoa wa Tanga, kuanzia Horohoro mpaka bandarini mpaka Segera mpaka Kipumbwi kote. Naomba niwapongeze sana kwa kutimiza. Lakini sasa shida yangu mimi inakuja moja, na nimewaambia kwamba shida inakuja kwenye kupata tuzo hii na kubweteka. Kwa hiyo najua kabisa kwamba Kidata na watu wake huko wataongeza malengo kwa mwaka huu 22 23. Bado namsihi Specioza na timu yake yote hawa kwamba hata wakitupa malengo makubwa zaidi, bado matarajio yangu na matamanio yangu ni kwamba mwakani tukikusanyika kama hapa, Tanga tena irejee kuwa mkoa utakaoongoza kwa mapato, hata kwa malengo hayo makubwa ambayo yatawekwa kwa mwaka huu.
Napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wafanyabiashara wote, taasisi zote za serikali tunazoshirikiana nazo, pamoja na wadau wengine wote ambao tunashirikiana nao katika kazi zetu, ili kuhakikisha tunavuka lengo na kutimiza ambayo yanaweza kutuwezesha kuleta maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa, sina mengi zaidi ya kukushukuru na tuko tayari kuendelea kupokea maelekezo yako, tuyafanyie kazi ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika mwaka huu pia. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.